1.5 Radio Rahma, sauti ya Umma, ni robo saa inatoweka hapa hivi baada ya saa 2 saa zetu za kanda Afrika ya Mashariki. Nafasi ya kuweza kujumuika nawe hivi sasa msikilizaji, katika nasiha zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo kuendelea ni tulipokomea jana katika tafsiri ya Suratul Qalam tukiwa naye Sheikh Muhsin Ali. Kwa hivyo msikilizaji, ulipoendelea kumakinika nasi. Naam, Sheikh, tafadhali.
Shukran sana ndugu yangu Salim kwa siku nyingine tena ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tumeweza kuiona, lakini sio kuiona peke yake, na afya pia Mwenyezi Mungu ametujalia, na uzima Mwenyezi Mungu ametujalia, na hatua pia, mpaka kufika hapa, mpaka kutaka kuanza kipindi hichi. Yote haya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hatuachi kumwomba dua Mwenyezi Mungu kwamba atujalie katika yale ambayo tutayasema tuwe ni wenye kufahamika, yawe yatatunufaisha sisi tulioko hapa pamoja na wewe msikilizaji wetu popote pale ulipo. Lakini kabla ya kila kitu, tufungue mazungumzo yetu haya ya khairi ya tafsirul Quran kwa kusalimiana maamkuzi ya Kiislamu na kumhimidi Mwenyezi Mungu. Na mimi sina budi ila kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala habibihi al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil huda wat-tuqa wal wafa. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu subhanahu na vile vile baada ya kumsalia kipenzi chetu mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekutana tena leo kukamilisha tulichokianza jana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jana tulianza Suratul Qalam, tukatoka kuanzia mwanzo Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Aya hizi nne ndizo ambazo jana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa tawfiq tukaweza kuzizungumza katika kikao chetu hichi, na leo insha Allah tutaondoka kuanzia aya 5, tutembee pamoja mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatuafikia kufika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qauluhu ta'ala fasatubsiru wa yubsirun. Aya hii ya 5 ndiyo ambayo leo twaanza nayo insha Allah. Mwenyezi Mungu anasema fasatubsiru wa yubsiruna biayyikumul maftunu. Fasatubsiru, utaona wewe Mtume Muhammad, wayubsirun, na wao wataona. Au kwa tafsiri nyingine ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, fasatubsiru, utajua wewe Mtume Muhammad siku ya Kiyama, wayubsirun, fasatubsiru, utajua, wayubsiruna, na wao watajua siku ya Kiyama. Na haya yalikuwa ni maneno yanayofuatana baada ya wao kwamba wamemuita Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa anawazimu. Wakawa wanamwambia Mtume in ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Mwenyezi Mungu alipopinga kwamba Mtume ni mwendawazimu, wao walikuwa wakimwambia ya ayyuhalladhi nuzzila alayhi dhikru innaka la majnun. Mwenyezi Mungu akayapinga maneno yao alipomwambia Mtume ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Sasa huu ni mwendelezo wa maneno Kwamba wao wamwambia mtume ana wazimu. Mwenyezi Mungu awaambia la, kwa rehma ambayo mtume ameletewa na Mola wake hakuwa ni mwenye wazimu kabisa. Kisha akaregelelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa, usiwe na wasiwasi wala usiwe na huzuni, iko siku wewe utajua na iko siku wao pia watajua, ambao siku hiyo ni siku ya Kiyama. Ni kitu gani hiyo ambao kwamba watakuja kukijua siku ya Kiyama? Mwenyezi Mungu amekitaja aya mbele yake ya 6, bi ayyikumul maftun, ni nani katika nyinyi wawili ndiye aliyefitiniwa kwa wazimu? Kwa hiyo tumeona maneno kwamba yalikuwa yanarudi kule nyuma. Wamemwambia mtumi ana wazimu, Qur'ani ikapinga jambo hilo. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia mtumi, wala usijali wala usibabaike wewe, wao wakikwambia wewe una wazimu, iko siku wewe utajua na wao pia watajua, ambao ni siku ya Kiyama. Kipi kitakachojulikana? Watakwenda kujua biayikumul maftun, ni nani katika nyinyi ambaye ndiye aliyekuwa ana wazimu. Na haya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyaelekeza kwa mtumi pamoja na watu wake, akaelekeza kwa wale waliomwambia mtumi ana wazimu pamoja na wafuasi wao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa utajua, lakini ni kwamba atajua yeye mtumi pamoja na wafuasi wake. Na wale wameambiwa watajua siku ya Kiyama ni kwamba watajua wao pamoja na wenzao. Ni nani katika haya makundi mawili, mtumi na kundi lake na wao na kundi lao, watajua ni kundi lipi ambalo lilikuwa ndio lenye wazimu. Abil firqati allati anta fiha min almu'minin am bil firqati al-ukhra, watajua je, ni kundi lako wewe Mtume Muhammad ambalo unalo ndio lina wazimu, ama ni kundi lao wao ndio lenye wazimu? Na bila shaka kundi lao wao ndilo lenye wazimu kwa sababu ya yale mambo ambao walikuwa wakiyafanya. Na itoshe kwamba wao wana wazimu kule kumpinga, kumkataa, kumbandikiza majina ya urongo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kilma cha al-maftun kama wanavyokitaja wanazuoni kwamba maana yake almajnunu alladhi fatanahu shaitan, ni mtu yoyote mwenye wazimu ambaye amefitiniwa na shaitan. Mtu yoyote ambaye ana wazimu na shaitan amemfitini, mtu huyo ndio huitwa maftun. Kwa hiyo wao walipomwambia mtumi ana wazimu, Mwenyezi Mungu akakataa jambo hilo. Mwenyezi Mungu akamwambia mtumi watajua ni nani maftun. Maana yake watajua ni nani ambaye kwamba ana wazimu na alikuwa amefitiniwa na sheitani, ambao ni wao ndio wenye wazimu na ndio waliofitiniwa na sheitani. Hii ni maana ya kwanza ya neno la almaftun, almajnunu alladhi fatanahu ash-shaytan. Lakini pia iko tafsiri nyingine ya hili hili neno la almaftun. Wanasema wanazuoni maana yake almaftun ni almuadhab, mtu mwenye kuadhibiwa. Yaani tutasema katika zile aya biayikumul maftun, ni nani katika nyinyi atakayekwenda kuadhibiwa? Na hii imetolewa katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Dhariyat aya ya 13. Tafsiri hii imetolewa hapo Mwenyezi Mungu aliposema yauma hum ala nnari yuftanun, yauma hum ala nnari yuftanun, siku ambayo wao katika moto watakuwa wakiadhibiwa. Yuftanun ay yuadhabun, watakuwa wakiadhibiwa katika moto. Kwa hiyo almaftun tumepata kujua tafsiri zake mbili pia, kwamba ni mtu mwenye wazimu ambaye amefitiniwa na sheitani, ama ni mtu mwenye kuadhibiwa. Kwa tafsiri zote mbili, haya ni mambo ambayo yatawapata wao.
Wao ndio wenye wazimu, wamefitiniwa na shetani, na wao ndio watakaokwenda kuadhibiwa. Na hii sura ya Al-Qalam, sehemu nyingi katika sura hii zilikuwa zikimzungumzia Al-Walid ibn al-Mughira pamoja na Abu Jahl, kwamba hawa wawili ndio ambao walikuwa wamefitiniwa na shetani, hawa wawili ndio ambao watakwenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wao walikuwa wakisema kuambia watu inna bihi shaitanan, kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ana shaitan. Na pia walikuwa wakimuita mtume mwenda wazimu. Hawa watu wawili walikuwa wakiongoza kwa masala haya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fasatubsiru wa yubsiruna biayyikumul maftun. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika aya ya 7, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Hakika Mola wako huwa a'lam, yeye ndiyo ni mjuzi zaidi, biman, kumjua yule ambaye dhalla an sabilihi, amepotea akaiwacha njia yake yeye, wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu, a'lamu, ndiyo mjuzi zaidi, bil muhtadina, kwa wenye kuongoka. Maneno haya Mwenyezi Mungu ameyafuatisha baada ya kuwaambia wale watu kwamba mutakuja kuona siku ya Kiyama ni kina nani waliofitiniwa, mtaona siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akawajulisha kwamba ilmu ya kuwajua wale ambao kwamba wameongoka na wale waliopotea, hii ni katika ilmu zake Mwenyezi Mungu. Wewe waweza ukamwangalia mtu ukamwona ameongoka, filhali yule mtu hajaongoka, ni mipango tu ile, ni yuko katika mitego tu yake, lakini bado ni mpotevu vile vile. Kimtizamo wako ukamwona, angalia namna alivyoongoka yule, kumbe bado hajaongoka kitu chochote. Na waweza ukamwona mtu ukajiambia, angalia namna alivyopotea yule, potevu kweli kweli, kumbe wewe ndio ambaye bado hujamfahamu mtu yule. Na ndio katika ile hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akizungumzia watoto waliozungumza wakiwa bado hawajafika umri wa kuzungumza, watoto wachanga waliongea kabla ya wakati wao wa kuongea. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza akamtaja Nabii Isa alayhi salam, kwamba Nabii Isa aliongea na wakati wa kuongea bado. Kisha Mtume akamtaja mtoto wa pili, akasema kuna mtoto katika zama za Bani Israel, mamake alipokuwa ameketi naye yuwamnyonyesha, ghafla akapita mtu aliyevaa vizuri, aliyejivaa mavazi ya ghali, mavazi ya thamani, katika kipando, kama ni farasi kama ni ngamia, amepambwa. Yani ukimtizama utatamani ile nafasi yake kwa namna alivyopambika na namna alivyo na muonekano wa kihaiba na maendeleo. Mama yuko katika kumnyonyesha mtoto, akamwombea mtoto wake dua, akasema: E Mola, ij'al ibni mithlahu, mjalie mwanangu kesho na kesho kutwa aje awe kama yule mtu pale ninayemuona, aje awe mtu mwenye utisho, mtu mwenye uwezo, mtu mwenye nafasi. E Mola, mjalie mwanangu aje awe kama yule. Hadithi ya Mtume asema mtoto akaliacha titi pale pale, akajibu na yeye mtoto akasema, Allahumma la taj'alni mithlahu, e Mola usinijalie niwe kama yule, mimi sitaki kuwa kama yeye. Na mama akili ya kumshtua kwamba mwanangu ameongea wakati wa kuongea bado haikumpiga. Mtoto akarudi kwenye titi akaendelea kunyonya. Muda si mrefu Akapitishwa mwanamke yuwapigwa mawe, watu wamtukana, wenye kumpigana viatu, huku wakisema mwanamke mchafu huyu, mwanamke mzinifu huyu, mwanamke hafai, mwanamke muovu. Wakawa wanampiga huku wakimwambia maneno hayo ya ubaya na maneno hayo mazito. Yule mama kwa mara ya pili akainua tena mikono kumwombea mwanawe, akasema, ee Mola, la taj'al ibni mithlaha, mwanangu usimjalie akaja kawa kama yule mwanamke, akajafanya matendo ya aibu, akajafanya matendo mabaya, akawa yuwapigwa, yuwafedheheshwa. Usimjalie mwanangu kuja kuwa mfano ule. Mtoto akaliacha ziwa kwa mara ya pili, akajibu mtoto akasema, Allahumma ja'alni mithlaha, e Mola nijalie mimi niwe mfano wa yule mwanamke. Sasa hii mara ya pili ndio akili ya mama ikaregea. Ah, huyu azungumza lakini huyu, na wakati bado mama akamuuliza mtoto wake, akamwambia, mbona pale mara ya kwanza nimekuombea uwe kama yule, umesema usiwe kama yeye. Mara ya pili nakuombea usiwe kama yule, umesema uwe kama yeye. Kwa nini? Mtoto akamjibu mama akamwambia, kwa sababu wewe ulipomwona yule mtu umevutiwa na alivyovaa, umevutiwa na muonekano, umevutiwa na namna alivyopendeza, vitu vya ghali, muonekano wa kiuwezo, muonekano wa kimaendeleo, mtu wa kisasa, ukaona ya kwamba maadamu yuko hivyo na mtoto wako nafaa niwe kama yeye. Umesahau pale kuna kitu fulani ni cha dhulma, kuna kitu fulani ni cha uwizi, kitu fulani amenyang'anya, kitu fulani kile amehivi, kitu fulani ni cha haramu. Yule mzima pale alipo yuko ndani ya madhambi matupu, ingawa kimuonekano yuko vizuri kabisa, lakini yule yuko katika madhambi matupu. Nyinyi mwatizama dhahir, mimi Mwenyezi Mungu ameniwezesha nimemuona batin, mimi sitaki kuwa kama yule. Ndio mama akili imempiga, ah, kumbe mambo ni namna hiyo. Mtoto akamwambia, na ama yule mwanamke ambaye watu wote wamuona amefanya machafu, amefanya madhambi, amefanya hivi, mpaka wampija na kumdhalilisha, yule mwanamke ni twahara, yule mwanamke ni mswafi, yule mwanamke ni mcha Mungu, lakini amesitiwa na setting ikaingiliana, basi akaonekana kana kwamba amefanya, lakini hajafanya lolote wala hajakosea mahali popote. Ndio mimi nikamwomba Mwenyezi Mungu anijalie niwe kama yeye, niwe mswafi, niwe twahara, niwe mzuri, mcha Mungu kama yule mwanamke. Kwa hiyo waweza ukamtizama mtu anayeswali wakati mwingine kwa utulivu, kwa umakini, ukajiambia ah, kumbe hakuna chochote pale. Na waweza ukamwona mtu ukamdhania huyu amepotea, lakini kumbe bado mtu yule yuko katika hali ambayo ni mzuri, ambayo Mwenyezi Mungu yuaipenda. Na hicho ndicho anachotuambia Mwenyezi Mungu hapa, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi ni kina nani waliopotea katika barabara yake, na yeye ndio mjuzi zaidi ni kina nani walioongoka. Tuende katika aya ya 8. Anasema Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun. Fala tuti'il mukaththibin, basi ewe Muhammad usiwatii warongo, usiwatii mushrikun, usiwatii kabisa. Na hii aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio kwamba Mtume alikuwa akiwatii wakimwamrisha na yeye wafuata, akielekezwa na yeye waelekea, la. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wakimuita wao, wakimtaka Mtume aache kuishambulia miungu yao ili na wao wamuache yeye awe huru na maswahaba wake. Wewe utakapoacha kututajia dini yetu, na sisi tutaacha kukusumbulia wafuasi wako. Wewe acha kutushambulia na sisi tuache. Sasa Kwa kuwa katika hili jambo ni kama ambaye kuna mwelekeo wa kuelewana hapa, manake hawa hawataki kuniingilia dini yangu, wanachotaka mimi niache kutaja miungu yao, na wao pia hawatoingilia dini yangu, wanachotaka wao wataacha mimi niendelee na mambo yangu. Ni kama ambaye kuna namna ya kuafikiana hapo. Kumbe mimi nikiacha na wao wataniacha niwe vizuri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume mapema, alimkataza kama wanavyosema wanazuoni, bayana Allahu Ta'ala anna mumayalatahum kufrun. Mwenyezi Mungu hapa akabainisha kwamba kupondokeana na wao, yani kama vile wataka kuanza kulemea kuwakubalia masharti yao, kama vile wataka kuanza kulemea kukubali wanayosema, basi jambo hilo ni ukafiri. Mwenyezi Mungu amebainisha kile kinachosemwa na wao kiache waendelee kukisema, wewe fuata, endelea na ratiba ambazo Mwenyezi Mungu amekupa. Na hii ndiyo maana vile vile ya neno la Mwenyezi Mungu aliposema, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Walaula an thabbatnak, lau sio kuwa sisi tumekupa thabatu wewe Mtume Muhammad, laqad kitta, hakika ulikurubia, tarkanu ilaihim shay'an qalila, wamili kwa wao kitu kidogo. Yani ilikuwa kama kwamba moyo wako wataka kuanza kukubali, kama yale maneno yao wanayosema wayaona yana mwelekeo kama mbeo. Mwenyezi Mungu akampa thabati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usipondokee kwao wala usiwasikilize. Wewe angalia lile lako ambalo Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuongoka, kupotea, hiyo si kazi yako bwana. Innama alaika albalaghul mubin, wewe kazi yako ni kumwendea mtu umuelezee Mwenyezi Mungu ataka nini, kwamba atafuata hatofuata, hiyo sio kazi yako. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wewe Mtume Muhammad huwezi kumwongoza umpendaye umtakaye wewe. Wewe peleka ujumbe tu, wewe mwelekeze mtu tu katika barabara ile ya sawa, kwamba ameifuata hakuifuata. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Kwa hiyo maadamu Mwenyezi Mungu ndo anayewajua ni kina nani walioongoka, ni kina nani ambao wamepotea, maadamu hilo ni jambo la Mungu, usipondokee kwao, kwa sababu kupondokea kwao haimaanishi ndio wataongoka. Kupondoka kwao haimaanishi ndio kutawafanya wakufuate. Wewe fuata mipango yako, mengine hayo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, fala tuti'il mukadhibina, usiwatii wale warongo, fima da'uka ilayhi min dinihimul khabith, katika yale ambao wanakuita wewe uende katika dini yao chafu. Na hii ilikuwa yawazungumzia mushrikuna wa Makka ambao walimtaka Mtume aende akaabudu miungu yao mwaka, na wao waabudu Mungu wa Mtume mwaka. Lakum dinukum waliya din, musije, si lazima kama mpaka mambo hayo, bakieni huko huko, kwani hasara ni ya nani? Hasara ni yenu nyinyi. Kwa hiyo msiweke masharti kana kwamba uwepo wenu katika hii dini utaiongezea jambo, mkikosekana kutapungua jambo. Dini ni ya Mwenyezi Mungu, dini itabakia sawa sawa ni nyinyi, sawa sawa si nyinyi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakatazwa kitu kinachoitwa mumayalatul mushrikin, kulemea, kupondoka kwa wale mushrikun. Mwenyezi Mungu akasema baada ya hapo, waddu, wametamani hao mushrikun, lau tudhinu, lau wewe Mtume Muhammad utakufuru, fayudhinuna, na wao wakaendelea katika ukafiri wao. Wanatamani lau tudhinu, lau utakufuru kidogo tu, Fayudhinun. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas amefasiri lau tudhinu, lau turakhisu lahum, lau wawapa rukhsa wao, fayudhinun, fayurakhisuna lak, na wao wakakupa rukhsa wewe. Yani tabia ya mtu ambaye hawa watu walikuwa tabia yao wanatamani angalau mara moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama awakubalie kitu kidogo tu katika vitu vyao, ili na wao wamuonyeshe hii ni dini mseto, twaweza kukubaliana katika mambo fulani fulani. Yani wewe ukafanya letu na sisi tukafanya lako. Wanatamani jambo hilo, na haya bado yako mpaka leo mpaka kesho. Wanatamani kupatikaniwe na namna ya kwamba sisi tutafanya yao ili na wao watuonyeshe umoja wafanye yetu. Lakini la, haya ni masala ya dini bwana, haya si masala ya muungano, haya masala ya dini. Ikiwa dini yangu hapa imenikataza, mimi nitaitunga dini. Muungano nini hiyo weka kando. Hapa dini imeniamrisha, nitaichunga dini. Muongozo ni dini, si kwamba twaonaje. Muongozo ni sheria ya Mwenyezi Mungu, si kwamba twataka mambo yawe vipi. Hapana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, usione hivyo hao, waddu law tudhinu, watamani we Mtume Muhammad lau utalainika kidogo tu, uwakubalie wao ukufuru kidogo, fayudhinun, na waseme he, saona amekubali mambo yetu kidogo, yana haki, kumbe haya yako sawa, na sisi tutabakia hapa hapa. Simaona amekuja kwetu akala na sisi. Lau kama haifai kuja kula na sisi, si hangekuja? Mpaka alipokuja, maana yake kula na sisi yafaa. Kwa hiyo kama yafaa, haina haja sisi tumfuate, tubakieni hapa hapa kwa sababu hii yafaa. Kumbe ndio maana ya waddu law tudhinu faudhinun. Wanatamani we Mtume Muhammad ukufuru kidogo, ili wao waendelee kubakia kwenye ukafiri wao. Kuna baadhi ya mambo Muislamu akiyafanya huwa hambadilishi asiyekuwa Muislamu, bali yamfanya aendelee kubakia kule kule. Ajiambia, kumbe wanatukubalia, basi ina haja gani sisi tuwafuate wao, tuendeleeni kubakia humu humu, kwa sababu lau kama hili halifai wasingekuja, wasingefanya na sisi. Kule kuja na kufanya na sisi ni dalili kwamba hili jambo lafaa, halina neno. Kwa hiyo haina haja tusilimu, tubakieni hapa hapa na haya tulionao yafaa, na wao wameyakubali kwamba haya yafaa. Al-iddihan maana yake, hili neno la waddu law tudhinu, al-iddihan wanasema maana yake at-talyinu liman la yanbaghi lahu at-talyin, ni kujifanya laini kwa mtu ambaye haistahiki wewe kujifanya laini mbele yake. Ukawa wamkubalia mambo mtu ambaye hustahiki kumkubalia mambo yake, ukawa wamsikiza, umeinamisha kichwa, waitikia tu naam, ndio, sawa sawa, mtu ambaye wewe hufai kufanya hivyo mbele yake. Hiyo ndio al-iddihan. Kwa lugha mzuri sisi huku twaita kupaka mafuta. Kupaka mafuta yani kumuonesha mtu wewe uko na yeye, hata kama huko naye, lakini kumuonyesha sawa sawa mkubwa, sawa sawa bosi, nimekubali. Kumbe wewe wampaka mafuta, hata kama yale yake huyakubali, wampaka mafuta. Hilo pia limepigwa marufuku. Hiyo ndiyo maana ya neno kamili la al-iddihan. Wanasema wanazuoni, talabu minhum an ya'buda alihatahum muddatan wa ya'budu ilahahu mudda, walimtaka mtumi aabudu miungu yao muda fulani, na wao pia waabudu Mungu wa mtumi muda fulani. Mwenyezi Mungu ndio akamjulisha mtumi, waddu law tudhinu faudhinun, sio hivyo watamani wewe ufanye ili wao ndio wabakie kwenye hiyo hiyo miungu yao, waseme mbona aliabudu, kama si miungu hangeiabudu. Kwa hiyo tubakieni huko huko. Hivyo ni mafunzo haya kwamba ni makosa kufanya jambo ambalo lamfanya asiyekuwa Muislamu aendelee kubakia huko huko, ni makosa. Jambo hili nikilifanya halimbadilishi, bali ndiyo lamfanya abakie kule kule. Ni makosa Muislamu kufanya mambo ya namna hiyo. Turuke tuende katika aya ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wala tuti' kulla halafin mahinin hammazin mashaa'in binamimin manna'in lilkhairi mu'tadin athimin utullin ba'da dhalika zanimin. Mwenyezi Mungu anasema wala tuti', wala usimtii ewe Muhammad, kulla halafin, kila mwingi wa kuapa, mahinin, mtwevu, usimtii. Maneno haya Mtume akatazwa kumtii, kumsikiza mtu mwenye mwingi wa kuapa. Jambo la kwanza kiapo, jambo la pili kiapo, jambo la tatu kiapo, la nne kiapo. Mtume kukatazwa kumtii mtu mwenye viapo vingi vingi. Maksudio ya maneno haya haswa ni moja kati ya hawa ambao wanazuoni wametutajia. Kwanza tumeambiwa na al-Imamu Sha'bi pamoja na Ishaq ibn Ishaq na wengineo kwamba aliyekuwa amekusudiwa hapa mwingi wa kuapa ni bwana akiitwa Al-Akhnas ibn Shariq. Al-Akhnas ibn Shariq huyu ndio aliyekusudiwa kwamba alikuwa mwingi wa kuapa, alikuwa ni mtu ambaye ni mtwevu sana. Kauli ya pili, ambao kauli hii ni ya al-Imamu Mujahid, kwamba aliyekusudiwa hapa huyu Halaf ni Al-Aswad ibn Abdi Yaghuth. Al-Aswad ibn Abdi Yaghuth ni mmoja katika watu waliokuwa zama za Bwana Mtume ambaye alikuwa na tabia hiyo, au kama si yeye ni Abdurrahman ibn al-Aswad, mmoja kati ya hawa wawili. Kwa hiyo tumepata majina ya watu watatu hapa. La kwanza tumetajiwa Al-Akhnas ibn Shariq, lakini baadaye tumetajiwa na Mujahid kwamba ni Al-Aswad ibn Abdi Yaghuth ama Abdurrahman ibn al-Aswad. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu, aliyekuwa amekusudiwa hapa Halafin Mahin ni kwamba ni Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira ambaye kwake ndio ina nguvu, kwa sababu huyu arada ala nabii sallallahu alayhi wasallam mala, alimletea mtumi mali mingi akamwonyesha hini hapa, wa halafa, kisha akaapa. Ndio ile halaf, mwingi wa kuapa. Alipokuja na ile mali mbele ya mtumi akaapa an yu'tiyahu, kwamba yeye atampa mtumi ile mali, in rajaa an dinihi, mtumi akiregea akaiacha ile dini ya Uislamu. Kwa hiyo amekuja na mali kama vile kumshawishi Rasulullah, waiona mali hini, basi kama wataka iwe yako ni simple sana. Nifanyeje? Achana na mambo ya dini ya Uislamu. Rahisi tu. Sema hakuna tena kitu hicho cha Uislamu, ilikuwa ni maneno tu mimi nasema, mali yote hii iwe yako. Kwa hiyo alikuja mbele ya mtume akala kiapo hicho, wallahi mali yote hii itakuwa yako, na hapa mimi kwa Lata na Uzza. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume, hawa watu wako hapa hapa usiwatwi. Hii ni kauli ya tatu. Kauli ya nne na ya mwisho ni kwamba aliyekuwa amekusudiwa hapa ni Abu Jahl ibn Hisham. Abu Jahl ibn Hisham ndiye aliyekuwa amekusudiwa kwa aya hizi, na hii ni kauli ya Ibn Abbas kwamba aliyekuwa amekusudiwa hapa ni Abu Jahl. Kwa hiyo kwa wote hawa mpaka kutajwa ni kwamba ni watu walikuwa na tabia za kuapa hapa wote, Al-Akhnas ibn Shariq, Al-Aswad ibn Abdi Yaghuth, Abdurrahman ibn al-Aswad, Al-Walid ibn al-Mughira, Abu Jahl ibn Hisham, wote walikuwa na tabia za kuapa apa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu, watu wapendao kuapa apa usiwasikize. Sasa hawa ni wale ambao kwamba ni wakati aya ikishuka ikiwakusudia. Lakini mpaka hivi sasa hata kama mtu ni Muislamu Hata kama mtu yuko katika dini hii yetu ya haki, kama ni mtu wa kuapa apa, usimtii wala usimsikize. Mtu ambaye kwamba jambo la kwanza la pili kiapo, jambo la tatu la nne kiapo, jambo la tano la sita kiapo, usimsikize, kwa sababu aghlabia ya hivyo viapo yuapia mambo ambayo hayana uhakika. Kama yana uhakika hakukuwa na dharura ya kuapa kabisa. Na ni wengi leo ambao kwamba jambo la kwanza, jambo la pili ashaapa, jambo la tatu la nne billah alaik, jambo la tano la sita wallahi. Makosa sana. Usimtui mtu ambaye kwamba ni mwingi wa kuapa apa. Mwenyezi Mungu anasema wala tuti' kulla halafin mahin. Mahin kwa tafsiri zote zilizoko, dhaifu alqalbi, almumiktharu fi sharri, ni mtu mwenye shari nyingi, ndio maana ya mahin. Ni mtu ambaye moyo wake ni dhaifu, ndio maana ya mahin. Lakini maana mzuri zaidi mahin, alhaqiru inda Allah, mtu ambaye mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtu duni, apenda kuapa apa na mbele ya Mwenyezi Mungu duni kabisa. Usimtwii kabisa mtu kama huyo. Kwa hiyo mtumi hapa akaanza kutajiwa sifa za mtu ambaye usimtwii. Ya kwanza halaf, mwingi wa kuapa. Ya pili mahin, alhaqiru inda Allah, mtu mtwevu, mtu duni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaendelea kuzitaja hizi sifa. Mwenyezi Mungu akasema hammaz. Hammaz hii ni kama ile wailul likulli humazatin lumaza. Kuna alhammaz na kuna allamaz. Hivi ni vilma viwili ambavyo kwamba viko tofauti. Baadhi ya wanazuoni wamevitofautisha wakasema alhammaz alladhi yadhkuru an-nasa fi wujuhihim, allamaz alladhi yadhkuruhum fi maghibihim. Hammaz ni mtu ambaye yuwataja watu, ana tabia ya kutajataja watu mbele ya nyuso zao bila kujifanya kujali. Wewe si ndio yule mwenye tabia hii, si ndio mwenye tabia hii, wewe si ndio mwenye tabia hii, mbele ya uso wake. Ni mtu mwenye kujifanya na ujasiri huo. Lamaz ni mtu ambaye amtaja mtu aibu zake ikiwa yule mtu hayuko. Hebu tuweke kikomo hapa kidogo, tupate kurudi kwa ndugu yangu Al-Habib Salim bin Ahmad, kisha baada ya hapo atatupatia tena ruhusa, tutarudi tutaendelea katika haya tunayozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.